Lengo kubwa la mafunzo hayo ilikuwa ni kuwapitisha katika mpango wa pili jumuishi wa masuala ya lishe wa kitaifa unaoitwa National Multisectoral Nutrition Action Plan 2 unaoanza utekelezaji wake 21-22 mpaka mwaka 2025-26. Na lengo kubwa ilikuwa ni kuwaonyesha kwamba wao kama sekta ya mifugo wanatakiwa wafanye nini katika kuhakikisha kwamba mpango huo unatekelezwa inavyopaswa. Lakini lengo la pili lilikuwa ni kwa ujumla wake kuwaelekeza juu ya masuala mazima ya lishe, kuwaelekeza hali ya lishe nchini na pia kwa pamoja kujadiliana jinsi gani wanaweza wakaongeza mchango wa sekta ya mifugo katika masuala ya lishe. Wote tunatambua kwamba lishe ni swala mtambuka na bado kama nchi tuna changamoto nyingi sana za kilishe kwa watoto na kina mama na kina baba. Yaani makundi yote yanalengwa na matatizo mengi ya lishe. Na katika mpango huu wa pili tunalenga kupigana na matatizo makuu matatu ambayo ni tatizo la utapiamlo wa chini na wa kuzidi, na pia matatizo ya tunasema micronutrient deficiencies au matatizo ya utapiamlo unaotokana na virutubishi, yani vitamini na madini. Kwa hiyo tulikuwa na kipindi kizuri sana na tumejadiliana mbinu bora za sekta ya mifugo wataweza kufanya nini, nao kama sekta ya mifugo wameweza kutueleza kwamba wamepanga kufanya nini na hivyo viashiria ambavyo vimewekwa katika huo mpango mkakati vitafikiwaje. Hali ya lishe nchini kama nilivyosema, bado tuna changamoto kubwa kwenye masuala ya lishe, hasa kwa watoto walio chini ya miaka 5. Wengi wa watoto hao wana udumavu ambao ni utapiamlo ambao tunasema chronic malnutrition, ambao kwa Tanzania takwimu za kitaifa za mwaka 2018 zinasema kwamba asilimia 32 ya watoto wa Tanzania wana udumavu, ambao maana yake ni katika kila watoto 10 watoto watatu wamedumaa. Lakini pia tuna ukondefu, swala la ukondefu ambalo kuna watoto zaidi ya 500,000 nadhani Tanzania nzima ambao wana tatizo la ukondefu, na pia swala zima la micronutrient deficiencies bado ni kubwa kwa watoto na kina mama, kwa sababu more than half, karibia asilimia 60, asilimia 56 nadhani ya watoto wa chini ya miaka 5 wana tatizo la upungufu wa damu, na asilimia 45 ya kina mama walioko katika umri wa kuzaa wana matatizo ya upungufu wa damu. Lakini pia kuna tatizo kubwa sana la uzito uliozidi ambalo linaathiri wakina baba, wakina mama na watoto. Na takwimu tulizonazo mpaka sasa hivi ni takwimu za kina mama ambazo zinatuambia kwamba asilimia 28 ya kina mama wana uzito uliozidi, ambao ni kitu kibaya kwa sababu uzito uliozidi unapelekea magonjwa mengine kama kisukari, kama magonjwa ya pressure na magonjwa ya kansa, yote yanatokana na matatizo ya uzito uliozidi. Kwa hiyo katika mpango huu ndio maana tumekaa kueleweshana na kuangalia jinsi gani sekta zinaweza kutusaidia, kwa sababu kwa pamoja tunaweza tukahakikisha swala zima la matatizo ya lishe yanapungua nchini.
Na katika hilo sekta ya mifugo tunachangia kwa kiwango kikubwa sana maeneo ya lishe, hasa kwa upande wa supply ya protein, vyakula vile vya protini. Tunatoa nyama, tunatoa maziwa, tunatoa kwa upande wa sekta ya uvuvi, tunatoa samaki pia. Kwa hiyo tunachangia kwa kiwango kikubwa sana kuwapatia wananchi protein. Hivyo tuwahamasishe Watanzania wale nyama kwa wingi, wanywe maziwa kwa wingi, lakini pia wale samaki. Nyama hata wale ambao hawapendelei kula red meat, maana wengine huwa wanasema red meat ina madhara na kadhalika, lakini si kweli. Hata kama yapo sio madhara ambayo yanahatarisha sana afya ya binadamu. Lakini tuna aina nyingi za nyama, tuna kuku, tuna samaki. Basi kila kwa namna yoyote ile ni muhimu jamii ikahakikisha kwamba inapata protein kutoka katika vyanzo vyote hivyo vya nyama. Nyama ziko za red meat, ziko nyama ambazo ni white meat, lakini kuku, samaki na kadhalika, na wanyama wengine, sungura na wanyama wengine wadogo wadogo pia ni source nzuri ya protein. Kwa hiyo ni muhimu jamii kwa ujumla ikashiriki na ikahamasika kutumia bidhaa hizi za mifugo zinazotokana na mazao ya mifugo.
Katika wasilisho hili mtauliza maswali, mtasikiliza and then tutatoka na maazimio hapa, Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu, halafu tutaangalia namna ya kusaidia. Na udumavu katika nchi yetu imepungua, sio ilivyokuwa kule kama kule mwanzo tulikotoka, lakini imesaidiwa sana na utekelezaji wa ule mpango wa kwanza ulioisha. Huu wa pili umekuja na maeneo ya maboresho, nafikiri mtaona, manake baadaye tutawachia na vitabu. Na kwa ajili ya uratibu, sisi pale tunaratibu Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe aliuzindua. Nafikiri hapa kuna waliohudhuria kule Tanga wakati anazindua huu mkakati wa pili ambao una maboresho, yani na theory of change, na kuna sehemu ambazo zimeboreshwa. Tuweze kushirikiana kama zile sekta, kwa sababu mifugo iko kwenye ile sekta ambayo ni muhimu katika huu mpango. Kuna hiyo ya kilimo, sekta ya kilimo, kuna maji, kuna mifugo na nyingine. Kwa ni muhimu sana katika masuala ya lishe.